Okay, meneja, kwanza kabisa nataka pia tuizungumzie show ya Diamond Tarime.
Kwanza show mbovu, ubunifu zero, mavazi zero, ndio bana, maandalizi zero, attention zero. Unakumbuka mimi nimekuambiaje mara mwisho? Tuendelee kupiga chaka, tuchaka. Tuko naye hapa hapa. Yaani tunaye sana. Hana cha kwenda kupiga show Nigeria wala South Africa. Hiyo nguvu sasa hivi kushne. Kuna mtu mmoja hivi amekuja kwenye comment, ya meneja Dimano umeongea hivi, maana ameenda kupiga show Morocco. Ha? Blaza. Ukiniambia maswala ya Morocco, ukaniambia maswala ya Mwambino, ni vitu vitu tofauti. Dubai, Rayvanny akaenda Dubai pale akiwasha.
Anakiwasha.
Eh?
Anakiwasha.
Show zero, ubunifu zero, yani kila kitu kilikuwa poa. Ndio maana nilikwambia mara ya mwisho, si ndio bana? Mpaka mzungu ameenda kutoa tag, unakumbuka? Si ndio bana? Mwisho wa siku nimekuambia hivi, wasanii wetu sio Diamond tu, akina Harmonize, akina Alikiba, wote ni wa hapa hapa. Sasa kama Diamond yeye ndo ameshindwa sisi kututoa kimasomaso, Yesu ndo atuambia ndo msanii namba moja, yeye ndo bigi, alipa kwa sekunde, kwa dakika na kila kitu. Anamiliki malori lori ya mchongo yale kilomita 4000. Au sio bana? Yesu ndo msanii mkubwa nasema. Why unaenda Tarime unapiga show ambayo haina mvuto? Tulitegemea atafanya kitu amazing. Yaani kama huko mbele umeshindwa na hapa tena unashindwa. Yaani hata show ya Katoro ile pale imetrend. Wewe show ya Diamond mtrend. Umeona wapi? Tunarudi pale pale. Bado juzi Alikiba hajatendi kuna show ya Katoro, ametendi Katoro. Si ndio? Pangusa Alikiba eh. Mwambino Tarime kwenye peji ngapi bora mimi nimeona kabisa kama Mwamba amefanya matusi pale. Alafu matusi yao, afu kwa nini wewe ukipanda stejini unawachukua wanawake ambao wamevaa uchi, mnashikana shikana, mnafanyana fanyana hivi? Kwa nini? Kuna show moja ilipiga Dodoma pale. Ni udhalilishaji tu hovyo. Nenda kimataifa huko ndio fanya yale mambo. Wewe unaenda Dodoma pale kuna zabibu pale unachukua watoto wa watu wameshakula zabibu na wavua mvua nguo wamevaa bikini na kila kitu, unawashikashika na kila kitu ili show itrend. Leta ubunifu, leta hisia. Mziki ni hisia, show ni hisia bro. Ushasoma sijui. Show ni tension. Mtu anakwambiaje? Mwamba alienda pale kupiga show. Lakini uliona sasa, yani kama ya Alikiba kwamba kwenye Katoro alikuwa anashindwa kwanza na tension zake na kila kitu. Chali amepiga show, Katoro ka trend. Haya, Mwijaku yeye anatend kwa Katoro. Mwambino hajatend leo au juzi kwenye ile show yake. Sema tuambiane ukweli. Mwambino aka Domo Chali. Sio kwa ubaya. Lakini kwa hivi vitu anavyotuletea. Mimi jamaa kwenye mafanikio huko mimi simpingi. Lakini kwa hivi vitu anavyovifanya sasa hivi anajishushia brand siku hadi siku. Yaani bora akae bila show mwaka mzima. Labda apate show za matajiri kama za Katoro zile, ukachukua bilioni yako moja umetulia kina Tifa anakula vizuri. Wewe ndio Tarime. Mzungu naye yuko ndani. Na kuna wasanii wengine wako ndani. Bi mkubwa naye ndani. Lakini bado kila kitu pua. Haya, unatuletea nini huku nyuma huku umetuwekea picha ambayo sijajua mbunifu wake ni nani. Si ndio? Lakini picha kama zile pale huwezi kutuwekea kwenye stage ya hovyo kama ile. Ile picha inamaanisha ile. Ile picha ni njia fulani za kifilmason, mambo fulani ya ushetani ushetani. Tunasoma ukiona hata wenzetu wasanii wa mbele mbele kule kuna mastage yao huku kuta huku baki nini huku nyuma kuna kuta mara sijui kuna mapembe yanatoka damu sijui nini, yani hivi unajua zile vibwagizo fulani maana vile ni kama yani wale wao wanakuwa kama wale ambao kama wadhamini. Yaani mtu ana kampuni yake ya kifrimason, sio bana? Wewe ni msanii mkubwa, kwa hiyo anakuja kukudhamini. Kwa hiyo nyuma lazima aweke ile sasa. Mara mtu anatoka damu, mara shetani, mara pembe, mara nini, mara sijui king, ma clown nini, unajua zile. Sasa zile wenzao wanalipwa. Yeye analipwa. Wewe unalipwa kwa sekunde. Lakini mwisho wa siku Mwambino, kaa jitafakari.